Hadithul ifki, hii hadithi ya urongo ya uzushi ambayo ni anadiratu thania, ni nadra ya pili katika aliyotokea katika vita vya Banu Mustaliq. Nadra ni kitu ambacho kwamba hakikuzoeleka, ni kipya, kigeni kabisa, ilikuwa ni mtihani. Ya kwanza ni hiyo tuliyopita sisi tuliposema walipopigana watu wawili baina ya Muhajirina na Ansari. Abdullah bin Ubay bin Saluli akatia chuki na kusema hawa Muhajirina washatupanda vitwa, wamekuwa kama ule msemo wetu wa zamani, sammin kalbaka yaakulka, mlishe jibwa lako, lile jibwa ukililisha mwisho litakuuma. Na hawa na huyu Muhammad na watu wake tumewatenda zema, hasa kwa balani hii. Akatele chuki Mtume ikawa akamwambia, mabalu aqwam, nani nyi watu mwazungumza lugha za kijahilia? Kwa Mtume kusema lile basi, si fitna iliondoka tu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume ameujenga ule umoja, watu wamekuwa hawaoni hawasikii kwa Mtume. Mabalu aqwam, basi alipoambiwa hivyo tu watu wote washarudi mahali pao. Na ile kusema dawa aljahilia ni kutufundisha sisi sasa. Sisi mpaka leo na Uislamu wote tulionao ni dawa aljahilia. Watu kuwa kuja kuingiliwa na Waingereza, Waingereza wakaja wakagawanya watu, watu wakawa mahali pa kuzika kikabila. Hizi ni dawa aljahilia. Maskuli, misikiti, ikawa watu wajiidentify wao wenyewe kwa kabila zao kuliko Uislamu. Uislamu hauko juu, kwanza ni makabila yao. Sasa kukiashwa kibiriti kidogo utawaka moto, ukiwasha kidogo utawaka moto tu. Ni kwa sababu watu ule umoja haukujengeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliujenga kwa hali ya juu, ndio hawakuweza kuvunda. Sasa nadira ya pili, jambo la pili lilitokea ni hii hadithul ifki, hadithi ya urongo, kuzuliwa Mtume na kuzuliwa Saidina Aisha na nyumba ya Mtume. Ni kitu ambacho kwamba ulikuwa mtihani mkubwa kwa Mtume. Ndo akasema wahiya afdha min alula, ni kubwa zaidi kushinda ile ya nyuma. Wa ajlab minha lilmasaib, ilikuwa ni msiba mkubwa sana. Nayo ni nini? Ramu Aisha as-Siddiqa. Ramyu ni kutupiwa maneno. Nani? Aisha as-Siddiqa. Aisha Babake ni As-Siddiqa. Ukishamvunda Mtume kwenye nyumba yake, ushamfanya kwisha, manake reputation yake kwisha. Na Mtume mwenyewe hawawezi kumtolea jambo lolote, huwezi kusema jambo lolote kwake. Lakini sasa wakaanza kufikiria tutoe diaya na kumtukana mke wake. Wakamrushia maneno kwamba amezini. Mke wa Mtume, babake ni As-Siddiqa, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi. Mwenyezi Mungu asema walladhi jaa bisidqi, na yule aliyekuja na ukweli Mtume, wa saddaqa bihi, na akaukubali ukweli ni Abubakar. Ukisha kumtia doa Aisha, ushamtia doa Abubakar. Abubakar hakupata sifa yoyote mbaya kama hii wakati wa jahilia, na kwa sasa kwa wakati wa Uislamu. Sasa ni lazima tuangalie njia gani ya kuweza. Na hapa twafundishwa katika vita hivi, Mtume aliwatukua munafikina, na ni hatari kutukua watu namna hii. Watu namna hii ndio huweza kukoroga mambo kwenye mambo ya kisawasawa. Ukitukua munafikina watawakoroga tu. Na Madina kulikuwa karibu 700. Je, sasa huku kwetu wako wangapi? Madina walijenga msikiti Masjidun Dhirar, na huku kwetu watakuwa kuna misikiti mingapi? Kwa sababu watu ni wale wale, si kwamba haya ni mambo yashapita, lazima tuiangalie ule ukweli. Wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi, kulikuwa watu wa Madina walikuwa wengi wamebobea kwenye nifaqi. Kwani Mombasa hakuna? Tusione kwamba Mombasa hakuna au Kenya hakuna au Afrika hakuna, tele tele kwa tele. Hizi tarikhi ni watu wajifundishe. Fatahamuha, akatuhumiwa Bisafwan ibn al-Mu'attal, kwa huyu mtu Safwan bin Mu'attal kwamba alizini naye. Wadhalika, na hilo lilitokea annahum lamma danau min almadina, walipokuwa wamekurubia Madina kutoka huko Banu Mustaliq, adhina alayhim salatu wassalam laila birahili, Mtume alitoa ruhusa watu warudi, na Mtume akaenda vita, hutokuwa mmoja katika wake zake, na kila maswahaba wakitukua wake, kila mmoja hutukua mke wake. Sasa ikapigwa kura ikamteremkia Aisha. Sasa walipokwenda kule warudi sasa usiku, Mtume akasema tuondokeni, twendeni. Sasa Saidina Aisha ilipokuwa ule msafara waondoka, Na yeye ana ngamia wake, na juu ya ngamia kuna ile haudaj, ile ya kuvaa ya kujifinika. Akateremka na haudaji yake akenda chooni. Ile haudaji iko pale. Alipokuwa manake ni usiku sasa, amekwenda haja, akija wale walinzi na wanawake wake wa kumsaidia wale, wakaitukua ile haudaj, wakaona Sayyidina Aisha yuko ndani, wakaipakia juu ya ngamia, wakaondoka na. Wakana Sayyidina Aisha kad madhat liqadai hajatiha, alikuwa ameondoka kwenda haja, hata jawazat aljeshi, mpaka jeshi likaondoka. Falamma qadat shanaha, alipomaliza yeye, akabalat ila rahliha, akenda pale kwenye kipando chake. Falamasat sadraha, akagusa kifua chake. Akigusa, faidha iqdun laha, akaona kwamba yeye ile kama yake imemwanguka kama mkufu, minjezi ya dhafar, ya kutoka dhafar, ake expensive nino, kad inqata, imekatika. Farajatu, akarudi pale alipoingia haja, taltamasa akduha, kuitafuta ile kama yake. Fahabisaha ibtighauhu, kenda kaipata ile. Faaqbala rahtu alladhina kanu yarhalunaha, ikaondoka ule msafara ukaondoka na ile ngamia yake akaondoka, wakaona Sayyidina Aisha yuko pale ndani. Fatamalu haudajaha, wakaitukua ile haudaji yake, dhanina annaha fihi, wakaona yuko ndani yeye. Lianna nisaa kuna, kwani zamani wanawake wa zamani kama kina Aisha idhaka khifafan, walikuwa ni wapesi. Lam yughashihina lahm, walikuwa hawakujaza, sio wanawake wa kisasa wakula sana. Falam yastankiri alqauma khifata alhaudaj, wale hawakuona, haikuingia wale kwamba hii ni mboni nyepesi haudaji. Wakanat Aisha jariyatun hadithatu sini, na alikuwa yule jaria wake ni mtu ana nguvu. Fajaat manzilu jeshi, ikaja ile jeshi baada an wajadat iqdaha, baada ya kupata ile kama yake. Walaysa bilmanzil da'in wala mujib. Sasa ikawa pale kwenye manzil hakuna yoyote aliyoitikia wala kujibu. Faghalabatha ainaha fanama. Aliposikilia pale sasa hakuna mtu aliojibu, hakuna mtu, kimya. Yeye akaketi pale pale pale. Faghalabatha ainaha fanama, usingizi ukamtukua akalala. Wakana alladhi yasiru, walikuwa wale watu wanaokwenda waraa aljeshi, yaftakidu dhai'uhu Safwan bin Mu'attal, Ikawa sasa huyu Safwan bin Mu'attal amekaa jeshi kuangalia vitu vilivyoatwa. Desturi ukienda nino msafara namna ile kuangalia ile basi. Faasbaha inda manzilia faarafaha, akashikilia pale alipo Sayyidina Aisha akamjua, amevaa jalbabi ile nini, amelala pale. Faarafaha, akamjua huyu ni Aisha, sababu alikuwa mjua kabla ya aya za kujifita. Liannahu kana raaha kabla alhijab, alikuwa akimuona kabla ilipokuwa haonekani tena. Fastarja, karudi nyuma. Faistaiqadhat, pale pale akashtuka bistirjaihi, kwa kurudi kwake. Wasatarat wajhaha, akajifunika uso wake bijalbabiha. Faanakha rahilatahu, akamleta yule farasi wa ngamia wake. Yule hakusema chochote. Wa arkabaha min ghairi an yatakallama bikalimatin, akampanda yule bila ya kusema jambo lolote. Thumma ntalaqa, kisha akaondoka, yaqudu biha rahila, ikawa yeye ndo ampeleka yule, hata wasala aljeshi, mpaka wakasikilia kwenye jeshi. Wa huwa nazilu liraha, naye akateremka. Faqamat qiyamatu ahlul ifki, kikasimama kiama kwa wale watu waliozua urongo. Manake ikawa ni ile yaitwaje,
Nisherehekea.
Kiama kisimama, breaking news. Waqalu ma qalu, wakasema walioyasema, na shetani huyatia tamu yale maneno, ule moto. Fi Aisha wa Safwan, juu akasema juu ya Aisha na Safwan. Walladhi tawalla kibra al-ifki, yule ambaye kwamba aliotawalia kwa ukubwa wa propaganda hiyo ilikuwa ni Abdullah bin Ubay bin Salul. Sema jamaa, tudanganye bwana, wampangana wakae nino, wakae kando, washafanya kutoka mwanzo walikuwa watu wamoja. Walamma qadimu al-Madina, waliposikilia Madina, maridhat Aisha shahran, Aisha aliingiwa na ugonjwa. Usiingiwe na ugonjwa, maneno ni hayo. Kila usubuhi ikitoka gazeti ni hilo. Wanasi yufidhuna fi qawli lifk, na watu huvivia tena, wengi waingia kuingia. Wa hiya la tashuru bishai'in, naye hajui chochote maskini. Wa kanat taarifu fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yeye ajua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam riqatan, alipokuwa anaposikitika, idha maridat falam yutiha nasiban minha fi hadha almarad, lakini kwenye maradhi ya Mtume hata alikuwa hajali chochote, shengiwa na kitu. Yale maneno yameingia dhiki Mtume.
Bal kana yamuru ala babi lhujra, ilikuwa akipita kwenye chumba chake, la yazidu ala qaulihi kaifa halukum, Mtume hasemi zaidi kaifa halukum, basi ndo zake, kuonesha kwamba ameathirika na yale maneno. Mwezi mzima halali mtana halali usiku. Sayyidina Abubakar ameingiwa na dhiki, ajui fanze nini. Amwendea Aisha, Aisha, mstaghfire Mola wako bwana, taka msamaha kwa mumeo. Aisha sitaki msamaha, sikufanya, sina jambo lolote mimi. Sayyidina Abubakar hana raha kabisa. Fi raibin adhim, kwa shaka kubwa sana. Falamma naqihat kharajat hiya, ilipokuwa alijiburaisha, alipojiburaisha alitoka yeye na Umm Mistah bin Uthatha na mamake huyu Mistah bin Uthatha. Huyu ni mtu wa ni ibn ami yake Sayyidina Abubakar, na alikuwa Sayyidina Abubakar akimwangalia akimsaidia sana, naye pia akaingia kwenye kundi. Aliposikia ile habari akasema, Aisha bwana ameteleza hapa na huyu bwana, mambo namna hii. Mtu faqalat Aisha, Aisha akamwambia bisa ma qulti, litabarruzi kharij albuyut faatharat Umm Mihsat fi mirtah. Sasa mamake Mistah akamwambia bisa ma qulti, akamwambia Aisha maneno maovu uliosema juu ya Mistah. Atusabina rajulan shahida badran, wewe mtukana mtu ambaye kwamba amehudhuria Badri, ili Mistah. Faqalat, akamwambia ya hannata hu awalam tasmai ma qalu, kwani kusikia Mistah amesema nini? Fasaltuha Aisha, akamuuliza Aisha kwa hilo, fa akhbarta alkhabar fazdadat maradhan ala maradhiha, yakazidi maradhi. Walamma jaa alayhi salatu wassalam kaadatihi, alipokuja mtume wake mtume kama ada yake, istadhanathu, akataka idhni antamrudha fi beiti abiha, ende kwa babake, manake pale hakukaliki, mtume hana raha na yeye angii. Faadhina laha, mtume akamwambia nenda. Fasalat umma amma yaqulu nnas, akamwambia mamake watu wasema nini? Faqalat ya bania, kijana changu, hawini alaika. Kila mmoja amwambia wana, Omba msamaha, awini alaika fawallahi la kullama kanat imra'atun qattun, kila wakati akija mwanamke waliatun inda rajulin yuhibbuha walaha dharairun illa aktharna alaiha. La kullama kanat imra'atun, mwanamke yoyote akipambana na vitu kama hivi na akapatikana na madhara namna hii, kila yakizungumzwa huwa huzidi leo matungu. Qalat Aisha, subhanallah, au kad tahadatha an-nasu bihadha, kwani watu wazungumza hivyo? Kaambia watu wazungumza hivyo. Wabakat tilka leila, ikawa akawahulia usiku mzima, hatta asbahat, mpaka ukapambauka. La yarqau laha damu, manake aliamatana tena matozi damu. Wala taktahil binaumin, wala hakutili kiwanda kwa usingizi. Wa fi khilali dhalika, ilipotokea hivyo, ilipofika hapo, kana alayhi salatu wassalam yastashiru kubaru ahli baitihi. Sasa ilipofika hapa sasa, Mtume ikawa ni lazima aulize watu sasa, what do I do sasa, fima yafal, jambo afanye. Faqala lahu Usama, akamwambia Usama, Usama kipenzi chake, mtoto wa Zaid bin Harith, lama ya'lamuhu min baraati Aisha, hayajuayo juu ya Saidina Aisha. Ahlaka ahlaka, ameangamia ameangamia. Wala na'lamu alaihim illa khaira, sijui kitu kingine chochote juu ya Aisha isipokuwa jambo zuri tu. Usama akasema hivi. Wakala Ali bin Abi Talib, Saidina Ali Mtume alipomwendelea Saidina Ali ameingia na dhiki kumwona hali ya Mtume, hana raha kabisa mwezi mzima. Iwe siku moja tu Mtume hana raha, wa vipi wao? Sasa leo mwezi mzima Mtume hana raha namna hii. Akamwambia maneno, lam yudayiqu Allahu alaika, Mwenyezi Mungu hakutokutia dhiki bwana. Wanisau siwaha kathir, wanawake kama yeye wako wengi. Wasalil jaria tasduqi, muulize ujaria wake atakwambia kweli. Hii ndio sababu ya Aisha akangiwa na kitu na Saidina Ali mpaka kwa miaka alimwambia wanawake wako wengi. Saidina Aisha hakusahau.
Mwanamke asahau, mwanamke hasahau.
Fadaa alayhi salatu wassalam Barira jariyatu Aisha, akamwita Barira. Wakala laha hal raaitu min Aisha yuribu, akamwita Barira. Huyu alikuwa ni jaria wa Aisha. Sasa tutata
Kuna kikomo hapo mbele tumalize. Kuna kikomo hapo mbele tumalize.
Aha. Hal raaiti min shay'in yuribuki, wewe ushaona kitu wewe juu ya Aisha ambayo cha kutia shaka? Faqalat walladhi ba'atha bilhaq, akamwambia na yule aliyekutumiliza wewe kwa haki, manake hapa ma raaitu alaiha amran qattun aghmisahu, sijaona jambo lolote kwa Aisha Ghaira annaha jaria, japokuwa mimi ni kwamba ni jaria, tena hadithatu sini, nimekaa naye miaka mingi. Tanamu ana ajiniha, mimi hulala nikiamka, maanake ndo namtengenezea ile mikate, yeah. Fatati dajinu fatakulu, humwetea mikate kisha kala. Sasa Mtume atafuta solution, akenda msikitini akapanda mimbar na Waislamu wamekaa. Si mtihani mdogo, ha? Ndo ashaddu balaan al-anbiya, balaa kubwa ina mitume bwana. Thumma al-amthal fal-amthal, wewe kila balaa ya mtume ameipata kuonesha ule utukufu wa uji hivi hivi. Ashaddu balaan al-anbiya, hakuna mtihani zaidi ya huo. Ni graduation. Wallahu rasulu alam.
Kushinda vita vya Badri, kushinda vita vya Badri.
Kabisa